Zungumzia upako wa kimungu. Siku zote upako unakuja kwa watu ambao wako tayari kutumika, wako tayari kukaa chini ya nini? Ya mamlaka. Kuna mtu ananielewa? Lakini upako siku zote unakuja kwa watu ambao wako tayari kutumika. Na kutumika wapi? Mahala ambapo wamechagua na kuwa chini ya mamlaka ile. Kwamba ukikubali kuwa kwenye mamlaka ya Mungu na ukazifata kanuni zake kwa hiari, kinachofata Mungu lazima akupe upako, uwe na nguvu ya kutimiza hayo unayotaka kufanya. Na ndio maana kanisani matokeo yanakuwa hamna. Kwa sababu gani? Watu wako huru kupitiliza, wanachanganya hizi falme mbili mahala pamoja. Maana huwezi ukakaa kwenye ufalme wa Mungu na katika ufalme wa giza halafu unategemea Mungu afanye jambo. Hawezi kufanya. Ni lazima uchague kuzama mahala hapa pamoja, umchague Mungu na umtumikie kwa hali yoyote mpaka hapo atakapo endorse Roho Mtakatifu ili kusudi uwe na nguvu. Na ukiwa na nguvu utapenya mahala popote unapotaka kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu. Mungu ameniambia wakati wa kanisa kulirudisha katika enzi za mitume umefika. Labda nikwambie hivi, kanisa hili hatuna haraka. Hatuna nini? Na ndio maana watu wote wenye haraka wataondoka. Hapa tuko kwenye kujifunza mpaka tufikirie ukamilifu, tufanye mambo makubwa, sio mambo ya kugusagusa. Tunahitaji matokeo ya kimungu ambayo hayatakuwa na maswali kwa watu, wakiona wamuone Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinapatikana bure, mwana wa Mungu. Lazima kuna kanuni ya kufata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasikitika nikikutana na ndio maana watu waliokoka wamekuwa wazurulaji. Kwa nini wamekuwa wazurulaji? Wao wanatafuta mambo ya haraka haraka bila kufata utaratibu wa ufalme. Ndio maana leo wako pale, wako pale, wako. Ndio maana wanapata matatizo. Kwa sababu katika ufalme lazima ujifunze kanuni, lazima uzifate, ndio unakuwa beneficiary, au sio bwana? Ukubaliane. Hata nyumbani kwangu ukija ukavunja kanuni ya nyumba yangu nitakufukuza. Pamoja kuwa ni prophet, nitafanya nini? Nitakufukuza. Mwambie rafiki yako hauko huru kama unavyodhani. Uhuru wako ni kuchagua kitu gani utafanya. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 11, nitaanzia mstari wa 28. Sikiliza Biblia inavyosema. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwanza mmeelemewa. Sawa? Ina maana mko kwenye utumishi mzito ambao hamfanyi nini? Hamuuwezi. Anakukaribisha, anasema njoo kwangu. Lakini unapokuja kwake hauendi kukaa hivi hivi. Anasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nataka nitafasiri hapo vizuri nielewe kwamba Yesu amekuhurumia kwa sababu umebeba mizigo, sawa, ambayo ni mizito kwako, na anasema ni mizigo ya dhambi. Amekualika kwamba umeelemewa, uko kwenye utumishi katika ufalme mwingine, lakini ukija kwangu nira yangu, si kama hautakuwa na nira, si kana kwamba ukija kwangu utakuwa huru, utakuwa na nira. Kwa sababu gani Yesu anasema nira yake ni nyepesi? Kwa sababu uliumbwa kubeba nira ya Mungu. You were designed for that. Ulitengenezwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo hiyo haitakuumiza. Lakini nira ya shetani hukuwa designed, hukutengenezwa kwa sababu ya hiyo. Si umeelewa? Lakini ndio maana ukitoka katika mizigo hii unakuja mahala ambapo pana nira, na anasema lakini katika nira hiyo ujifunze kwangu jinsi ya kutumia nira hiyo, ujifunze jinsi ya kuendana nayo. Anasema yeye ni mnyenyekevu na mpole, na anasema hivi, na mzigo wake. Kumbe pale pia pana mzigo. Oh, haleluya.
Kule umetoka kwenye mizigo, huku pana mzigo. Sio mizigo, pana mzigo. Pana wito ambao Mungu amekuwekea. Mzigo maana yake ni wito, calling. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba calling yangu, mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake ni nini? Ukipewa mzigo lazima kuna destination yake. Kuna mahala unaufikisha, haupeleki popote. Kuna mahala ramani ya kufikisha mzigo uliopewa. Sio kila mahala utaupeleka. Mzigo wa Yesu ana mahala anataka aupeleke. Hauwezi kuwa huru kazurula nao, lazima upitie njia ambayo unatakiwa kupitia kuupeleka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naeleweka. Sijui, anasema mzigo wangu ni mwepesi. Ina maana ukipewa mzigo kuna destination yake. Kuna mahala unatakiwa upeleke, pale ambapo unatakiwa upeleke. Kama ni Kariakoo, upitie barabara ya Kariakoo ufike. Huwezi kuanzia wapi huku? Wapi huku Kimara. Ukiondoka hapa Kariakoo ni hivi. Kwa hiyo ukitaka kwenda ile nila inavutwa. Bwana unakosea, unaanza kupinda mwenyewe. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake haujiongozi wewe, ndani ya ufalme unaongozwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wangapi wanapenda kumtumikia Mungu? Wangapi? Yes. Ni utumishi wa hiari. Na ukitaka kubarikiwa lazima utumishi wa hiari ufanyie kazi. Haujaumbwa kuwa huru, umeumbwa kuchagua. Kufanya nini? Kuchagua. Ukitaka kuchukua mzigo mkubwa is up to you. Ukiamua kuchukua mzigo wa Yesu Kristo utakuwa na benefit kwa sababu utakuwa huru kwenye kanuni. Sasa kama pana nila, ina maana katika kila ufalme pana kanuni zake. Pana nini? Pana kanuni. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba shetani alizani yuko huru alipokuwa anafuata kanuni za Mungu, akatembea kwenye mawe ya moto, alidhani yuko huru kufanya chochote. Na akadhani hata akiasi atabaki kuwa na nguvu ile ile. Kwa nini alipata kiburi? Kwa nini alipata? Alipata kiburi maana alikuwa anafanya mambo makubwa kwa sababu ameaminiwa, amekuwa huru, kanuni inambeba. Kanuni inafanya nini? Inambeba. Kwa hiyo kanuni ilivyombeba akasema Mungu wa nini? Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, tangu hujaingia tumboni mwa mama yako nilifanya nini? Nilikujua. Na kabla hujatoka nilifanya nini? Nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Lakini kwa wito gani? Kwa wito wa kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Ina maana alipewa vitu vya kufanya. Hatuitwi tufanye kila kitu. Tumeitwa kwa wito specific. Na Mungu akamwambia utatoa unabii kwa mtu nitakayekutuma kwake. Oh, haleluya. Sio utatoa unabii tu, kwa nitakayekutuma. Na utasema neno lile ambalo nitakwambia. Hatusemi kwa sababu tunataka kusema. Lazima umuombe Mungu kwamba Mungu, Jumapili ya leo ni ujumbe gani nitatoa kwa ajili ya watu, hata kwa ajili ya mtu mmoja. Inawezekana ujumbe huu sio kwa kanisa zima, lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemlenga kwa sababu ya kumbadilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alizani yuko huru pia. Wangapi anasoma? Mungu aliweka kwa Musa miujiza ya maajabu ngapi? 10. Kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Aliifanya vizuri. Lakini alipofika jangwani, Mungu alikuwa anamwelekeza miujiza ya kufanya. Alipofika mahala ambapo wana wa Israeli hawana maji, akamwambia upige mwamba. Sio tu uitishe maji. Lazima usikie Mungu, hawa watu hawana maji. Mungu anaambia mimi nitatoa maji, lakini piga mwamba. Mungu akasema upige mwamba ukanyage, ni kiburi. Mungu akafanya miujiza ile, ikafika mahala tena wakakosa maji. Wakati huo Musa dada yake amefariki. Maana dada yake naye alidhani yuko huru.
Ya kumpangia Mungu kwamba hata Musa aoe mke gani. Musa alioa mwanamke wa Midiani. Dada yake anasema hautakiwi kuoa watu hawa. Miriam alidhani yuko huru. Matokeo yake ni ukoma. Na akamsababisha na kaka yake asiingie kwenye nchi ya ahadi. Anaingilia ndoa yake, anaingilia ndoa yake. Mimi ndo niliyempeleka kwenye maji. Nisingekuwa mimi kwenda kumpeleka kwenye maji, ungekuwepo, ungekuwepo. Si unajua? Kama ulimpeleka kwenye maji imeshaisha, sasa hivi hayuko kwenye maji. Sasa hivi anaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa amenyamaza kimya. Na ndipo hata amemkosea. Bado Musa akaomba. Oh yeah, alikuwa anampenda dada yake. Mungu ponya dada yangu, ponya dada yangu. Akafa. Na alipokufa, wana wa Israeli wako kwenye shida ya nini? Ya maji. Hakuweza kumsikiliza Mungu. Alikuwa na hasira na wana wa Israeli kwa kufa dada yake. Walipolalamika maji, Mungu amemwambia usemeshe mwamba usiupige. Musa akakasirika akasema, enyi wenye shingo ngumu, mnataka tuwatokelezee maji. Akaupiga mwamba. Ulitoa maji, haukukataa. Kwa sababu Mungu hawezi kuadhibu watu wake kwa sababu ya kiburi cha mtumishi. Ulitoa maji na wakanywa. Lakini kinyume na maelekezo ya nani? Kinyume na kusikia Mungu. Mungu akamwambia, kwa jambo hili Moses, hutaingia kwenye nchi ya ahadi. Sijui kama mtu ananielewa. Mungu akamwambia Moses, sijakuita kuwa huru kufanya unavyotaka. Nimekuita kunisikiliza mimi, kufata maelekezo yangu, sio kufanya unavyotaka. Kwa sababu umeupiga mwamba, hautaingia. Na mtu ananielewa? Lakini hautaingia. Kuna watu wamefanya mistake kama hizo, wengi sana. Wamemzoea Mungu. Usimzoee Mungu. Na ndio maana ukitaka usimzoee Mungu, omba kila siku. Ukitaka usimzoee Mungu, piga magoti kila siku, omba. Ukitaka usipoomba utamzoea Mungu, utakalili. Mungu ana njia nyingi, anasema njia zangu sio kama njia zenu, mawazo yangu yako juu kama mbingu na ardhi. Siwezi kuwa sawa na nyinyi. Ili kusudi niwatumie, lazima mjue kunisikiliza na kufuata kanuni zangu. Lazima mkubaliane na kile ambacho nimewaitia, lazima mkubaliane nacho. Ndio maana nimesema mimi nitahubiri neno. Wanaosikiliza watafaidika. Wanaotaka kufuata neno la Mungu watafaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini upako unakuja? Wito wa hiari ndio unaleta upako. Wito wa hiari. Kukubaliana na Mungu. Mungu lazima akuite. Lazima afanye nini? Lazima akuite. Akikuita ufate maelekezo. Ukifata maelekezo, kinachofuata ni nini? Ni upako. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Oh, hallelujah. Kuna watu wanatafuta kuwa na upako, kuna watu wanataka anointing. No. Anointing doesn't come. Mahala popote Mungu anasema kwamba unaweza ukataka, takeni sana kuwa na karama zilizokuu, lakini upako huwezi kuutaka. Lazima upako uachiliwe na Mungu mwenyewe, kwa sababu ni Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana wale watu wanaotaka kuwa huru hawawezi kuwa na upako. Wanaokuwa na upako ni wale wamekubali kuwa watumwa wa Kristo. Ukisoma katika Luka 6 mstari wa 12 mpaka 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda wapi? Mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akimwomba nani?
Mungu.
Huyo ni nani? Ni Yesu. Alienda kukesha akiomba, akitafuta mapenzi ya nani? Huyu ni Yesu Kristo, au sio bana? Hebu ndio maana Yesu anasema jifunzeni kwangu. Jifunzeni nilivyotenda kazi. Jifunzeni kwangu. Anasema hivi, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Hata mitume kuchaguliwa, Yesu hakuchagua kwa akili zake. Sijui kama mtu ananielewa, lakini hakuchagua kwa akili zake. Anasema akakesha usiku kucha. Anataka mitume 10 na wangapi? Ilipofika mchana akawachagua 12. Kwa maelekezo ya nani? Kwa kumsikia nani?
Ina maana hata Yuda yalikuwa ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Yuda Iskarioti hakutakiwa kuchukuliwa muhuni yoyote, alitakiwa muhuni aliye qualify katika uhuni ule. Sijui kama mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alitakiwa mtu anayejua kuiba sadaka kwenye mfuko, anajua kumanipulate ukweli, akajifanya ameokoka, lakini ndani yake ana agenda. Ilihitaji lazima ajulikane kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu aweze kubeba wito. Kwa nini Mungu anasema hivi? Waombeeni wanaoudhi na muwabariki wanao walaani. Kwa sababu gani? Kama ni muombaji, adui wanaoletwa wameletwa na Mungu kwa sababu yako. So you have to pray for them because they are there to help you. Ni stepstone zako, ni mawe ya kupandia. Sasa ukiyaondoa mawe ya kupandia, unaendaje juu? Ndio maana Mungu akasema yaombee mawe haya yabaki kuwa, ili kusudi unavyotembea unaenda. Maana haya yatakufanya uombe, yatakufanya ufunge, yatakufanya ulie, umtafute Mungu wako. Mungu imekuwaje? Kila wanavyokuja unaomba. Oh, hallelujah. Maana yamekuwa designed, yametengenezwa kwa sababu ya kukuinua, yametengenezwa kwa sababu ya kuprovoke your potential, kwa sababu ya kutoa hazina yako. Oh, hallelujah. Sijui kama mtu ananielewa. Ndio maana kuna watu wamepata maadui ambao hawana faida. Pata adui mwenye faida. Adui mwenye faida lazima atakufanya uwe na upako zaidi. Hautashuka upako. Ataona mapepo itaondoka, anaona umaskini unaondoka, na yeye bado yuko pale pale. Ndio maana Yesu alimfufua Lazaro pamoja na Yuda yuko hapo. Hakuzuia miujiza kutokea. Alifanya miujiza kwa jina la Yesu. Alibadilisha maji kuwa divai na Lazaro yupo. Oh, haleluya. Aliponya kipofu na Lazaro yupo. Alitembea juu ya maji na Yuda akiwa ndani ya boti. Alitembea juu ya maji. Labda maadui walioletwa na Mungu hawatazuia mambo yako makubwa zaidi ya wao kukusaidia kuwa mtu mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, glory. Ni kwa sababu Yesu alipoomba aliletewa huyu adui huyu wa purpose, wa makusudi. Kama huombi utakuwa na maadui kila sehemu. You will be rejected. Haumekataliwa kila sehemu. Ujue hao maadui Mungu atakuletea adui huyu. Hawezi kuleta wakusu, ataletwa huyu. Ndio maana hata Daudi alitengenezewa ka Goliath. Si kama unanielewa lakini alitengenezwa Goliath, only one man. Kwa sababu Mungu anasema kwamba yeye ni mwaminifu, hawezi kukupa majaribu yanayokuzidi. Anakupa jaribu kwa sababu ya kukuinua. Ni test, by the way. Anakupa test ya kukupandisha daraja. Hawezi kukupa mamitihani o shagarabagara. Ukiona vitu vinakuja shagarabagara, haujaomba. Ndio maana Mungu akamtengenezea Daudi nani? Goliath. Goliath alikuwa peke yake. Alivyomuua tu, upako wa kifalme ukafanya kazi. Na ndio maana nakwambia kwamba ukitaka kuwa huru kuliko kufata mambo ya Mungu, huwezi kupata upako. Upako unakuja kwa watu ambao wako willing kujisubmit katika mamlaka na kusikiliza maelekezo. Maana ukifata maelekezo ya Mungu lazima Roho Mtakatifu afanye kazi kulitimiza jambo hilo. Maana Mungu anasema neno lake halitamrudia bure mpaka limetimiza mapenzi yake. Na ndio maana huwezi kutumiwa na Mungu mpaka uwe unasikiliza na uko tayari kuwa chini ya mamlaka. Ndio maana Yesu baada ya kutoa mafundisho fulani akasema, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamwezi kuwa na uzima wa milele. Wakajikwaa wakarudi nyuma, wakamwacha. Yesu akawauliza kina Petro, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Akasema, twende wapi Mungu? Wewe ndo Mungu, wewe ndo Mwokozi na una neno la uzima. Hatuwezi kuondoka. Waliamua kina Petro wao kufanya nini? Kukaa. Wangeondoka, Yesu asingewalazimisha, angechukua wengine. Kuna mtu ananielewa? Lakini asingewalazimisha. Na ndio maana unatafuta upako, unataka kuwa na Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima ulitii neno la Mungu na kulisikiliza na kulitenda kabla upako haujaja, kabla anointing Mungu hajaruhusu. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka Roho Mtakatifu hapa? Tutamwomba Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kufanya maajabu, huwezi kuwa na nguvu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu alipofikisha miaka 30 ilibidi aitimize Torati kwa kubatizwa.
Ilibidi atii, pamoja na kuwa ni Imanueli, ilibidi lazima abatizwe kwa sababu ilikuwa ni sheria. Ilikuwa ni nini? Ni sheria. Na Yohana alivyokataa kumbatiza akasema hapana, nibatize ili kusudi nitimize sheria. Nibatize usiache. Na alivyobatizwa, maana alitii, anasema alipokuwa naomba, Roho wa Mungu alishuka kama hua kutoka mbinguni. Na sauti ikasikika mbinguni, huyu ndio mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Kwa sababu alitii. Na ndo maana alipotoka tu, alipopata Roho Mtakatifu, inasema kwamba aliongozwa na Roho nyikani. Hakuenda kwa mawazo yake. Aliongozwa na Roho wapi? Nyikani, ili ajaribiwe. Ina maana hata majaribu yote ambayo yanakuja kwako ni lazima Mungu ayaapprove, ni wapi yanafanyika na ni saa ipi na ni wakati gani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa nini? Unaweza ukalalamika uko kwenye majaribu, kumbe ndo mtihani wa kukufanya uwe bilionea. Oh, haleluya! Ukaanza kulalamika, kumbe ndo mtihani wa mwisho. Mungu anakuinua uwe bilionea, ufanikiwe, upone. Ukaanza kulalamika. Ndio maana Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haujui uko kwenye saa gani ya kuinuliwa kwako. Oh, haleluya! Na ndio maana hata kwenye kuomba, sio kila kitu unakemea. Sio kila kitu unakemea. Utakemea na muujiza, kwa sababu muujiza wa mtu hauji unang'aa, unakuja umefungwa katika package ya uchafu. Ni mpaka uwe na macho ya rohoni. Kuna mtu anaelewa? Lakini muujiza wa mtu haujaji ukiwa umeng'aa, unakuja uko kwenye package, kwenye tambara bovu, lakini ndani yake ina thamani. Ndio maana Yesu anasema kwamba hata dhahabu isipochomwa kwenye moto ukaondoa zile particles zake, haiwezi kuwa dhahabu. Ina maana kuna mambo lazima yaondolewe. Siku zote Mungu akikuletea baraka, anakuletea raw materials. Tuliooa tunajua. Mke uliokuwa naye miaka 5 sio uliye naye sasa hivi. Au mume uliye naye sasa hivi sio uliye naye miaka 5. Mliona miaka 5 ilikuwa ni pasua kichwa. Sasa hivi imekuwa ni pasua kuku, ni kula maisha. Oh, hallelujah. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Oh, yeah. Lazima waanze na pasua kichwa kabla ya pasua kuku. Watu wanataka waanze na pasua kuku peke yake, haiwezekani. Mpaka unaona nilikosea. Ah, hujakosea. Unaanza kumold, unaanza kutengeneza, unaanza kutengeneza. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kulalamika, unaweza ukakemea muujiza wako ukaondoka. Na ndio maana kabla ya kuomba unatakiwa kuomba Mungu akufungulie ni nini unatakiwa kusema, ni nini unatakiwa kuomba. Ndio maana Yesu alivyoenda kuomba akasema, E Baba, ninaomba kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimie. Kama kuna jambo la kimungu katika mapito haya yanayopitia, Baba ni sustain niweze kusimama, nipe neema yako mpaka nivuke, nivuke na upako kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Sasa package yako inavyokuja, unaanza kukemea, ninakutoka, majaribu ondoka, sitaki maumivu haya, ondoka, ondoka. Unaondoa muujiza wako. Mungu amekwambia uombeje hapo? Mungu, kumbe Mungu unatakiwa umuombe Mungu akupe nguvu. Kama Yesu Kristo walikuja malaika wakamtia nguvu. Kuna majaribu mengine unasema Mungu nipe nguvu nivuke. Nipe nguvu nivuke hapa. Nipe, sio kama litolewe, nivuke. Maana nitakapovuka nitakuwa mtu mwingine. Nitakapokutana na jaribu hili sio geni, nitakuwa na upako wa kuliondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuwa na upako. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ana Zakaria. Najua Zakaria aliomba sana kuhusu kukosa mtoto. Kumbe katika kukosa mtoto huko kulikuwa na mpango wa Mungu. Mungu hakutaka azae mapema kwa sababu mtoto angemzaa asingekuwa Yohana. Asingetangulia mbele za nani? Za Kristo. Angezaliwa mapema asingekuwa Yohana Mbatizaji. Pamoja na kuomba, Mungu aka hold on. Akasema nina muujiza mkubwa zaidi ya mtoto ninayemtaka. Nina kitu kikubwa zaidi ya unachoomba. Zakaria, nina kitu kikubwa zaidi unachoomba. Mungu anasema ana majibu makubwa zaidi ya maombi uliyoomba. Sijui kama mtu ananielewa. Mungu ana majibu makubwa zaidi ya ulichoomba.
Zakaria ameomba, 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 imefika mahala amesahau. Halafu malaika anaingia katika zamu yake, anasema dua na maombi yako yamesikiwa. Kwa sababu gani? Mungu amekuwezesha, umevuka majaribu. Sasa mtoto atakayezaliwa kwanza hata kunywa mvinyo, atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Sio hivyo tu, watu watafurahia kuzaliwa kwake, maana atatangulia mbele ya nani? Ya Yesu Kristo. Oh haleluya! Atakuwa nabii. Oh haleluya! Atakuwa na upako. Saa nyingine tunapoteza miujiza yetu kwa kulalamika, na Mungu ametupangia mambo makubwa zaidi. Unapita mahala ambapo Mungu anakutengeneza, maana unaenda kuwa famous, unaenda kujulikana, watu wanaenda kukusalimia. Acha wakupita leo, acha wakudharau leo, acha ulale na njaa leo, maana njaa unayolala nayo leo, kesho itakuwa ni heshima yako kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme yeah. Nakwambia Mungu ana majibu makubwa zaidi ya mambo uliyoomba. Una mambo makubwa zaidi uliyoomba. Hana alimlilia Mungu mpaka akalia akapata uchungu. Mwenzake alizaa watoto akawa anamcheka, lakini Mungu alikuwa na makusudi mazuri. Ninaongea na mtu ambaye umemuomba Mungu siku zote. Hapa pana upako. Mungu ananipeleka kwenye revelation. Kuna mtu ambaye umemuomba Mungu, umelia kwa muda mrefu, umepitia matatizo, nadhani Mungu amekuacha. Leo Mungu ananiambia nikwambie kwamba Mungu ana kitu kikubwa zaidi ulichoomba, na wakati wako umefika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ana majibu makubwa zaidi uliyoomba. Mungu ananiambia ana majibu makubwa zaidi ya kile kitu ulichoomba katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah. Hana aliomba mtoto akalia akalia hekaluni, lakini Mungu alijua kwamba kuna watoto wa nani? Watoto wa yule kuhani watakosea, watamwacha. Watoto wa Eli watamkosea Mungu. Mungu alikuwa ameweka akiba tumbo la Hana, ameliweka akiba kwa ajili ya kumbeba Samueli. Alijua majira yanakuja, aliweka akiba kwa jina la Yesu Kristo, akijua kuna Samueli anakuja, kuna kuhani anakuja. Wacha watangulie, wacha wazae, wacha watajirike, wacha wainuliwe. Mungu amekuweka akiba kwa ajili ya mambo makubwa, na wakati huo umefika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekuweka akiba. Ninaona wakati unafika kwa jina la Yesu. Ninaona wakati unafika. Oh hallelujah. Oh makosa tarabobonda rabokasarina. Oh ya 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 ya. Wewe uliyekuwa unalia, Mungu amekuweka akiba. Umezaliwa katika familia maskini, unadharaulika, umewekwa akiba kwa ajili ya utukufu. Oh hallelujah. Binti, umeachwa na wanaume wa kutosha, umeachwa usiolewe, Mungu amekuweka akiba. Kuna mtu anakuja mkubwa utakayebeba kusudi lake na utajulikana kupitia huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu amekuweka akiba. Mungu, oh, ya, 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 ya. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kuna mafuta ya ajabu mahala hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninahisi kuna mafuta ya ajabu. Ndio, umelia vya kutosha, umewekwa akiba na wakati wako umefika kwa jina la Yesu. Umedharauliwa vya kutosha, Mungu amekuweka akiba. Msome Esther na Mordekai, waliwekwa akiba kwa sababu ya wana wa Israeli. Mordekai alikaa kwa geti kama mlinzi, hakujua amewekwa akiba, hakujua amewekwa na Mungu kwa geti, sio adharauliwe kwa sababu ya wana wa Israeli. Saa nyingine tunapoteza miujiza yetu kwa kujilinganisha na watu, na hatujui Mungu ametuweka kwa sababu ya taifa. Mwana wa Mungu, Mordekai alikaa akafanya mambo makubwa, akasahaulika, akaandikwa Hamani, ndio akainuliwa cheo, na Mordekai akaachwa kwenye geti, wakati wake ulikuwa hujafika. Mungu amemweka akiba, amemweka akiba kwa jina la Yesu Kristo. O makosa tarabobonda rabokasarira o meketekerebobonda. Ninatabiri kwa mtu ambaye umechoka, ninatabiri kwa mtu ambaye umekata tamaa, ninatabiri kwa mtu ambaye huna kazi. Mungu amekuweka akiba na wakati wako umefika kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanaenda kukuheshimu. Oh, hallelujah. Oh. Ah. Kuna watu Mungu ameweka akiba. Mmemwomba Mungu, unasema, "Mungu, why we are not moving?" No, you are moving. Kwa nini Mungu hatuendi? Unakwenda lakini huoni kama unakwenda, maana lazima ulimwengu wa roho utangulie wewe upite. The Bible says God who goes before you, he'll fight for you. He has to go before you first before you start working. That is the principle of God. Hallelujah. Oh my God. Ninaongea na mtu. Kuna Mtu mgonjwa hapo nadhani utakufa, nisikilize, haufi. Hapa pana upako kwa jina la Yesu, hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. You shall never die but live and declare the works of the Lord. Nasema wewe unayeumwa hautakufa. Ninaachilia neema ya uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema ya uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa watu ambao wamekuwa maskini ukoo mzima, ninaachilia neema ya mafanikio ndani yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akafanye kazi yake. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Dunia yote lazima ikuelekee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Esther aliwekwa akiba ili kusudi awe queen. Labda niseme hivi, kama kuna Mungu amekuwekea akiba nafasi fulani na kuna mtu ameoccupy, usiwe na stress, kwa sababu kuna kitu Mungu anatengeneza. Ikifika wakati wako wa kukaa, atafanya kosa na ataondolewa, utakaa wewe. Ndani. Lakini yule malkia alikataa alivyoitwa na Ahasuero. Hakukataa yeye. Ilikuwa ni plani ya Mungu kwamba wakati wa Esther wa kuwa queen umefika. Kuna mtu ananielewa? Lakini hakukataa yeye. Mungu ni architect, anajua mahala gani atakuweka. Ilipofika wakati akawa queen na taifa lote likaokolewa. Labda niseme hivi, unachopitia kisikusumbue, maana hapo Mungu ndo mlango anaotumia kukuinulia kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah.